Bado haujawa mzuri kwa asili. Unajua kwenye football kuna natural position, yaani kila mchezaji kuna mahali ambapo ameumbwa kucheza, lakini pia hilo tu linamfanya mchezaji awe comfortable kwenye kucheza nafasi ile, lakini na kipaji chake unaweza kukiona zaidi kwenye nafasi ambayo kwa asili ndio position yake. It's just like goalkeeper ni mchezaji, lakini ukimtoa goalkeeper ukampeleka akacheza mbele ni very rare kuperform vizuri. Ama striker nambari 1 au striker kwa ujumla wake, ukimtoa kule mbele ukamrudisha nyuma atacheza kwa sababu imebidi, hata kama akiwa trained, lakini hawezi kuwa very perfect. Kwa hiyo nafikiri combination ya Papa Kabamba Shishimbi pamoja na Mtoni haikuwa nzuri na haijaweza kuwa nzuri unless kama ataendelea kucheza, lakini nafikiri imefanyika vile kama emergency kutokana na kutokuwepo kwa viungo wa asili kwenye timu ya Yanga, Makame Abdulaziz, Faisal Toto, Mo Banka na nani mwingine sijui. Kwa hiyo wale by nature ndio midfielders. Kwa hiyo Soso amekwenda pale sana sana alikuwa anasaidia ulinzi kwa sababu by nature ni mlinzi. Kwa hiyo akicheza holding midfield anakuwa pandi sana, na ndio maana kulikuwa na gap kati yake Kabamba yeye na Papi. Papi alikuwa anacheza eneo kubwa sana. Mtoni alikuwa anacheza eneo dogo kwa sababu by nature yeye anapenda kusiki na kucheza mipira ambayo inakuwa ni one against one. Lakini kuondoka kama midfield mkabaji, maana lazima uingie katikati ya kiwanja na unalazimika kukumbana na wachezaji zaidi ya watatu ama wanne. Sasa pale either una drive ama unapunguza. Sasa Mtoni hana uwezo ule. Ukiangalia mipira yake mingi apate mtu afungue apige waondoke, lakini hawezi kupunguza watu zaidi ya wawili.